Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema licha ya kuwanasa watuhumiwa hao na nyama za tembo pamoja na swala, akawataja wengine sita wakiwa na nyara mbalimbali kama vile mazao ya misitu na wawili wakiwa na bastola Mark 4, shotgun pamoja na aina mbalimbali za risasi zipatazo 38.
Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na kilo 55 za nyama ya tembo na swala, na watuhumiwa sita walikamatwa wakiwa na mazao ya misitu. Kadhalika tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na silaha tatu ambazo ni bastola, silaha aina Mark 4 na silaha nyingine aina shotgun, na mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na risasi 38 za silaha mbalimbali.
Pamoja na mambo mengine, jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 67 wa dawa za kulevya, 54 kujihusisha na pombe haramu ya moshi na watatu wakiwa na kilo 500 za nyavu za uvuvi haramu.
Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na kilogramu 500 za nyavu zinazotumika katika uvuvi haramu zenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 5. Baada ya kufikishwa mahakamani, jumla ya kesi 55 zilipata mafanikio na watuhumiwa kuhukumiwa vifungo mbalimbali. Kati ya watuhumiwa waliohukumiwa, mmoja alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka na mwingine miaka 30 kwa kosa kama hilo. Na mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha nje kwa kosa la kusambaza maudhui ya uongo mtandaoni.
Jumla ya watuhumiwa 138 wamekamatwa na jeshi la polisi kupitia operesheni mbalimbali za kupambana na ujangili, biashara haramu ya nyara za serikali, yakiwemo makosa mengine ya jinai yanayohatarisha usalama na mali za taifa.
Tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 138 wa makosa mbalimbali ya jinai na baadhi yao wamefikishwa mahakamani na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali.